Pande ya kule Kirinyaga.
Aha. Hey, Kirinyaga has united us again.
Na Kirinyaga, by the Kirinyaga, kuoa demu wa Kirinyaga inafaa kuwa included kwa hii A Thousand Ways to Die. Wale hapana mchezo.
Umesema insurance mnafaa kuwa na Kirinyaga package.
Kirinyaga package. Sasa hapa kuna jamaa, a man chops off father's
Ehe. Ala.
hands, drains blood into buckets and kills him over chicken.
Ehe. Okay. Wait, ngoja. As in chicken pak, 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 ama chicken mutu.
Yes.
Unajua siku hizi chicken.
Si dem, chicken. Ya kuku.
Ala.
So, manze, siku hizi kuna mambo mingi sana.
He? Aman.
Yes.
Kirinyaga. Kirinyaga hello.
Yes.
Aje?
Sasa kuna jamaa hapa anasema chicken not Kakamega this time.
Ehe. Imagine.
Unajua sasa kuku inajulikana na Kakamega, Kajimega.
Of course. Yeah.
Yes.
Actually, ingekuwa kachimeka kabla mtu achinjwe, kuku inatangazanga kwanza.
Yes.
Inasema iko tangazo tangazo.
Tangazo, tangazo.
Leo ni Christmas.
Leo nayo nakuliwa.
Leo na nimekubali. Na nimekubali.
Na mnikule polepole.
Afadhali wamenifanyia mass killing. Si ile unaenda pale town unapata tu mtu anazunguka hivi akondetse.
Na hawajanifanyia protection.
Akondetse imagine protection kwanza nini vitu kama hizo.
Wamenialert.
Wow, okay. Blood over chicken but
Noma sana. Kuna mwingine anasema, I would like to hear the chicken side of the story. In short, what is the chicken saying? Vile unasema za Kakamega zingekuwa zimeongea.
Unaona sasa ungeuliza chicken what happened? Kwa nini ilifanyika? Inakujibu aje? Because acha nikwambie, hey, I'm telling you. Na Wakenya nao wameongea wakisema, mazee, depression is real cause hii si normal by the way.
Noma sana. Mbaya sana. Aki, walai, walai, walai.
Bro, hii si normal. By the way, aje unajua kuna ati unakata mtu mikono alafu una drain blood.
Kuna roho mbaya fulani inatembea tu. Yes.
At that moment bado unaendelea tu and then you go ahead and
Kuna mwingine hapa amesema, I think huyu either ni pastor ama dream yake akiwa mtoto alikuwa anataka kuwa pastor.
Ng'ang'a ama
Au huyu anang'ang'ana kuwa pastor.
oh, okay.
Anasema we need to pray and pray earnestly because the devil is seriously at work, causing havoc everywhere.
Yes, yeah. Yeah. Yeah.
God's people, let's call upon our Lord. He has to rescue us now, for the devil is not ready to have us, to give us peace. Our mighty Father, please rescue us.
Wow.
Rama Sabakidhan.
Hallelujah.
Hallelujah. Na I think hapo tunafungia hiyo chapter sababu
Sana sana. Kwa sababu kuna hapa mtu amenifurahisha sana.
Yes.
Now, there is panic. Sema panic.
Paniki, paniki.
Panic as a knife wielding Garissa MCA. Bahali yake amekuja na shauri gani?
Aye. Shauri gani?
Amekuja na abana, anasema ana chase customers.
Bado bahatishe.
Imagine chases customers, alafu anasema self defense.
Unajua niliona hiyo video. Unajiuliza self defense inafaa kuwa yule anakimbizwa ama yule anakimbizana.
Exactly.
Juu sasa yeye alikuwa na kisu hivi, MCA inakaa bunduki huko ziko na Al-Shabaab.
Unasikia tu magahmia zika what?
Sasa kuna Wakenya nao maoni ya wachelewi.
Ai.
Anasema that was not self defense unless he was defending himself from ghosts. We saw the video of him going after people with a knife and throwing chairs. How can you call that self-defense? Yani siku hizi Wakenya ni ma DCI mbaya.
By the way, hata mwingine amesema ati ni kama shetani alihamia kwa ubongo yake after Kanjo kufunga holi. Wa Kenya. Sasa shetani na
Kuna mwingine hapa anasema vile iko.
IMC.
Kisu walitoa wapi kwanza?
Yeah.
Asema self defense, walikosana na nani?
Yeah.
Huyu jamaa alithreaten na maisha ya watu bwana.
Ni kweli.
Uliona huko wafanyikazi bwana hawakuwa wanatulia, walikuwa
Unaona wameandika MCA mercenary attack.
Lakini hapa anasema achana na huyo jamaa bwana, alikuwa na act movie.
By the way. Oh yeah, by the way, yeah.
Tumwachie tu, ilikuwa ni kipindi.
True. By the way, tutamficha hapa kwa the story, by the way. Premiering.
Mazi, yeah.
Coming soon.
Oh my goodness.
Noma sana.
Okay. Lakini sasa shida yake ilikuwa nini lakini bro?
Hiyo sasa ndio kuna mtu anasema hapa content creation siku hizi watu wame take to the next level.
Yeah.
Inaweza kuwa labda ni MCA lakini si popular, alikuwa anataka kutrend.
Oh, by the way. Kumbe ako TikTok. Oh, by speaking of TikTok, maze tuko pale TikTok, tuko Instagram the story maze.
Ilikuwa ni mambo ya TikTok.
Maze. Na huyu ay, huyu amenifurahisha. Ati apunguze bangi ama akunywe maziwa.
Apunguze basi.
Si ndio huyu? Alafu mwingine anamwambia, maze wachaneni na MCA. He's an aspiring chef.
So alikuwa anawafukuza ndio achukue hiyo nafasi.
Alikuwa mimi kwa maoni yangu alikuwa ameenda pale kukata kauli.
Basi ilikuwa basi ni onyesho la kukata na shoka lile, maana utasemaje?
Si ako na kisu anakata kauli. Bas.
Noma sana.
Yeah, all right.
I hope justice itapatikana hiyo pande.
Yeah, for sure, for sure.
Thank you for watching the story.
Asante sana, shukran.
Tunasema ni asante sana kwa kuweza kuona habari zetu.
Merci beaucoup.
Kupeku peki bamba.
Yes.
Anyway, thank you for watching the story. My name is Wamiti the Brand.
And JB Masanduku.
Na pia unaweza tufuata pale kwa our social media, tuko pale ndani ya YouTube.
Yes.
Inajulikana kama The Story.
Yes. Tupendeze. Oh, hiyo ndo like.
Tupendeze. Ya like, oh, pendeza.
Like tupendeze, yeah.
Pia tuko pale Instagram, The Story KE.
Yeah. Yes.
Yes.
Yeah, alafu pia ututandaze. Kututandaza ni kusubscribe.
Ah, alafu
Yeah, kututandaza.
weka nini upike kengele.
Kengele hivi tingi tingi tingi. Hiyo sasa ni kututakasa.
Yes.
Asante sana.
Yes, utuonyeshe thambi kabisa.
Thank you very handsomely and beautifully.
Thank you very calmly.
Hata hiyo story imefanya nikasikia njaa kidogo.
Mwele wangu.
Kwa hivyo understandanga, like a subscribe anga.
Munyita.
The story.
Yes, yeah.
To sisi hawa.
Yes.
Yes.
Yes, wanakaa kama moja, mimi ni mbili, so hii ni 1 2.
Yeah. Yeah, of course.
So tunapiga 1 2.
Yeah. So unaona nikisimama ameketi tuko same tu.
Yes.
Yeah. Ni God, ni Mungu.
Thank you very much.
Hallelujah. Thank you.
Mbarikiwe sana.
Kabisa.
Ya mpaka kuku wa jirani watage mayai.
Thank you. Yeah, blessed Joe, asante.
Yes, you are blessed.
Yeah, you're blessed.